Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa bado tuendelea kusomeshana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, ikiwa bado tuendelea kusomeshana mambo ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab, napenda kuwahusia tena kwamba tusiache kufanya ibada, lakini pia napenda kuhimiza kwamba wale watu wote ambao bado hawajasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha unabonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila nitakapoiposti. Tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab na leo ni mwezi mosi Rajab. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale tuliofunga basi azikubali saumu zetu, na wale watu ambao hawakufunga kwa sababu ya maradhi basi tunawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awaponyeshe maradhi yao ili na wao wapate kufunga. Leo nitakusomesha swala hii, nenda kaiswali inshallah ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab. Swala hii nitakapoisomesha isikilize kwa makini sana, na nitaelewesha kwa makini sana na kwa uzuri sana ili upate kuelewa. Swala ambayo inatakiwa iswaliwe ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ni swala hii nitakao kufundisha hapa. Taib. Kwa kitabu chetu inasema, hadithi inasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min mu'min, mu'min yoyote, wala mu'minatun, wala mu'mini wa kike yoyote, yusalli fi hadha shahri, atakayeswali katika mwezi huu 30 rak'atin, rakaa 30. Narudia tena, ma min mu'min, hakuna mu'min yoyote wa kiume, wala mu'minatin, wala hakuna mu'mini yoyote wa kike, yusalli fi hadha shahri, atakayeswali ndani ya mwezi huu wa Rajab 30 rak'ati, rakaa 30. Maana yake kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Rajab mu'mini wa kike na mu'mini wa kiume wanatakiwa waswali rakaa hizi 30 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ina maana katika mwezi mtukufu wa Rajab kuna rakaa 30 hizi unatakiwa uziswali. Utaziswali vipi? Inshallah nitakuelekeza namna ya kuziswali. Anasema katika rakaa 30, yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatul kitab, kila rakaa moja katika hizi rakaa 30 utasoma alhamdu mara moja, wa qul huwallahu ahadi thalatha marrat, na utasoma qul huwallahu ahadi mara tatu, wa qul ya ayyuhal kafiruna thalatha marrat, na qul ya ayyuhal kafiruni utaisoma mara tatu. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Rajab kuna rakaa 30 hizi ambazo unatakiwa uziswali kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 30. Katika rakaa 30 hizi kila rakaa sawa utasoma alhamdu mara moja, na kisha akasema ukishasoma alhamdu mara moja utasoma na qul huwallahu ahad mara tatu na qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu kila rakaa. Kwa rakaa ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu, kila rakaa mpaka rakaa zote 30. Sasa utaziswali vipi hizi rakaa 30 katika huu mwezi mtukufu wa Rajab? Katika kila kumi, siku na makumi matatu haya, kuna kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Ina maana ndani ya kumi la kwanza utaswali rakaa 10, na ndani ya kumi la pili utaswali rakaa 10, na ndani ya kumi la tatu utaswali rakaa 10. Tuko pamoja? Sasa hizi rakaa 10 katika kila kumi moja utaswali vipi? Kumi la kwanza utaswali rakaa mbili mbili kwa kila siku. Ina maana kama leo mwezi mosi utaswali rakaa 2, kesho mwezi pili utaswali rakaa 2, kesho kutwa mwezi tatu utaswali rakaa 2, sawa, mpaka zinatimia rakaa 10 katika huu mwezi, katika huu ili kumi la kwanza. Kwa ndani ya siku 5 utakuwa umemaliza rakaa 10. Kwa kumi la kwanza hili utaswali rakaa 10, sawa.
Utaswali rakaa mbili siku ya kwanza, siku ya pili utaswali rakaa mbili, siku ya tatu utaswali rakaa mbili, mpaka siku tano itakuwa umeshamaliza rakaa zako 10. Kwa hiyo unapumzika, unasubiri kumi la pili liingie, utaswali rakaa nyingine 10. Kisha utapumzika, unasubiri kumi la tatu liingie, utaswali rakaa zako nyingine 10. Kwa hiyo itakuwa jumla ni rakaa 30. Tuko pamoja hapo? Kwa rakaa mbili hizi utaziswali vipi na utaziswali wakati gani? Rakaa mbili hizi utaziswali wakati wa usiku, ndio inapendeza zaidi. Usiku ndio inapendeza zaidi, lakini japo kuwa haina muda maalum, unaweza kuswali asubuhi au unaweza kuswali mchana, unaweza kuswali jioni, lakini usiku inapendeza zaidi kwa swali rakaa hizi, swala hii. Narudia tena, swala hii haina muda maalum, unaweza ukaiswali wakati wowote, lakini inapendeza zaidi ukiswali swala hii wakati wa usiku. Kama usiku huwahi, hata mchana unaweza ukaiswali swala hii. Kwa kama leo ni mwezi mosi, utaswali rakaa zako mbili. Sawa? Rakaa zako mbili hizi utanuia vipi? Utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatun shahari Rajab lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Narudia tena nia, nawaitu usalli rakaataini salatun shahari Rajab lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako hapa, raka yako ya kwanza utasema alhamdu mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, na qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu. Na raka yako ya pili hivyo hivyo mpaka raka zote 30, alhamdu mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, na qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu. Kwa leo ukisali raka mbili hizi utasoma sura hizo hizo, na kesho sura hizo hizo, na kesho kutwa sura hizo, mpaka siku zote 30. Kwa rakaa 30 utasoma sura hizo hizo, hakuna kubadilisha. Alhamdu mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, na qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu. Kwa hiyo utatia nia, nawaitu usalli rak'ataini salatu shahari Rajab lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga sala yako. Utasoma alhamdu mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu. Ndani ya kumi la kwanza unatakiwa uwe umeshamaliza rakaa zako 10. Tuko pamoja? Ina maana ukisema usali rakaa mbili mbili, leo mbili, kesho mbili, kesho kutwa mbili, ndani ya siku tano kumi la kwanza utakuwa umeshamaliza rakaa zako 10. Kumi la pili unasali rakaa zako 10, kumi la tatu unamaliza rakaa zako 10, inakuwa ni rakaa 30. Kwa Mtume Muhammad akasema katika hadithi kwamba muumini yote wa kike na muumini yote wa kiume anatakiwa aswali swala hii yenye rakaa 30 ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab. Nimeeleka vizuri? Sasa nini faida, ni zipi fadhila ambazo atakazozipata mtu atakayeswali rakaa 30 hizi katika huu mwezi mtukufu wa Rajab? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiswali hizi rakaa zote, illa mahallahu anhu dhunubahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako yote yote, madhambi Allah anakufutia. Lakini pia wa a'ta min al-ajri, Allah atakupa ujira kama sama shahra kulla, sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima. Kwa jambo la kwanza, faida yake Allah atakufutia madhambi yote. Lakini jambo la pili, Allah atakupa ujira na thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima. Tena wakana minal musallina ila sanati almuqabbala, na Allah atakulipa thawabu sawa na mtu anayeswali mwaka mpaka mwaka unaofuata. Lakini pia warafaa lahu kulla yaumin, kila siku Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja, amalun shahida min shuhadai Badri, kila siku utakaposwali Allah atakunyanyua daraja sawa na thawabu za watu waliokufa mashahidi katika vita vya Badri. Lakini pia akasema wakataba lahu bisiyamin kulla yaumin ibadati sanaa, na kila siku utakaposwali swala hii Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga na sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa mwaka mzima. Warafaa lahu 1000 daraja, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua daraja 1000. Fa in sama shahri kulla, Mtume anasema ikiwa mtu atafunga mwezi mzima wa Rajab, wa salla hadhihi salatu, kisha akasali sala hii, anjahu Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa na moto. Mtume anasema mtu yoyote atakayefunga mwezi mzima wa Rajab kisha akaswali swala hii yenye rakaa 30 katika mwezi wa Rajab, illa isipokuwa anjahu Allahu minan nar, Mwenyezi Mungu atamwepusha na moto, wa aujaba lahu aljanna, na Allah atamwajibishia, atamtia katika pepo yake ya Firdausil A'la. Taib. Lakini pia wakana fi jiwari Allah subhanahu, lakini pia mtu huyo atakuwa yupo jirani sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje ndugu Muislamu, ukafunga mwezi wa Rajab kisha ukaiswali swala hii yenye rakaa 30 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab? Unaonaje ukaswali ili upate faida kama hizi? Kuna mtu anayekataa faida kama hizi? Hakuna mtu anayekataa faida kama hizi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kuiswali swala hii, basi utapata faida hizi zote. Allah atakufutia madhambi yako, Allah atakusamehe madhambi yako, lakini pia Allah atakuokoa na moto wa Jahannam na atakuingiza katika pepo ya Firdausil Ala. Haya yote yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa swala hii nenda kaiswali, unanuia na waitu usalli rak'ataini salatun shahri Rajab lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, Ikhlas mara tatu, Suratul Kafirun mara tatu. Katika rakaa zako zote utaswali hivyo ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa inshallah ukipata klipu hii basi share, mpe na mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khair, mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.